ALEX FERGUSON hatasahau ule usiku pale Ali Sami Yen Stadium dhidi ya Galatasaray mwaka 1993. Ukienda pale Liverpool, kila ukipita katika zile tunnel zao utakutana na mabango yaliyoandikwa kwa namna ya kipekee mno, "This is Anfield", yakiwakaribisha timu pinzani na kuwakumbusha kuwa wapo katika uwanja wa vita. Ukiwa Anfield una haki ya kupoteza tu, haijalishi wewe ni nani. Haiishii hapo, ukishaingia pale dimbani, basi utakutana na kelele za mashabiki wa The Reds kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya 90 wakiimba "You will never walk alone". Hawajali wewe ni nani na umekuja kufanya nini, wanachojua haki yako ni kufungwa tu ukiwa Anfield. Anfield ni moja ya viwanja vigumu sana kucheza. Ukimuuliza Sir Alex Ferguson atakuambia, lakini Sir Alex Ferguson hawezi kusahau kutaja uwanja wa timu ya Galatasaray. Ali Sami Yen hapa ni zaidi ya uwanja wa vita, zaidi ya jehanamu kwa timu pinzani. Mpaka kesho aliapa kutokuja kurudi tena Uturuki. Mwaka 1993 1994 Manchester United walisafiri kucheza michuano ya UEFA Champions League dhidi ya timu ya Galatasaray baada ya mechi ya kwanza kuisha kwa 3-3 kwenye uwanja wa Old Trafford, na hakuna mtu aliyewapa nafasi Galatasaray katika michuano hii dhidi ya jeshi la Ferguson baada ya matokeo ya awali pale Theatre of Dreams. Kikosi cha Galatasaray kilikuwa na wazao wengi chini ya mwalimu Rainer Holman. Shughuli inaanza, United wanapokelewa pale Istanbul na wahuni wa timu hiyo zaidi ya 2000 airport, huku wakiwa na mabango "Welcome to Hell", wengine RIP Manchester United, huku wakipiga kelele mno. Mashabiki hao vichaa wa Gala na waandamizi waliokunywa maji ya bendera ya timu walipiga kelele na kuimba nyimbo za vitisho. Huu ulikuwa zaidi ya ubatizo wa moto kwa wachezaji wa Manchester United. Walikaribishwa katika uwanja wa vita na hapa kila kitu kinawezekana kwao. Waandamizi hawa wa vichaa wa soka waliamini ni haki Manchester United kufungwa bila kujali ukubwa wao na wachezaji walionao. Waliendelea kupiga kelele nje ya hoteli waliofikia The Red Devils usiku kucha. Yote ni kuwapa mshawasha zaidi na kuwatisha kabla hawajaingia pale Ali Sami Yen. Siku ya mechi, usiku ule wa Novemba 3 pale Ali Sami Yen, ngoma ilikuwa full house, zaidi ya watu 35,000. Vichaa na wenda wazimu wa soka walikuwa wanapiga kelele kwa uchizi wao kabla ya tukio tamu na la kihistoria mno lilienda kutokea katika michuano ya Ulaya. Timu zinaingia uwanjani, United wakiwa na baadhi ya wachezaji wao makinda kwa wakati huo, Giggs, Neville walianza kuonja joto la jiwe. Basi walikaribishwa na mabango yakiwa na maneno ya kutisha mno. Baadhi ya mabango yalisomeka "This is the end of the road, RIP United, the dead end, welcome to the judgment day", yaani karibu katika siku ya hukumu. United ikiwa na baadhi ya nyota wao walianza kusemezana na kuingiwa woga. Hili jambo lilikuwa jipya mno machoni mwao. Hughes, Denis, Irwin, Keane, Schmeichel wote wanamtazama Cantona aliyekuwa jasiri kiasi. Baada ya mchezo kuisha 0-0, Galatasaray wanasonga mbele hatua inayofuata. Fergie alipoulizwa alisema kila bango alilokuwa analitazama alikutana na neno hell, yaani kuzimu. Wale vichaa mpira kwao ni zaidi ya hisia, mpira ni vita. Ile atmosphere ilikuwa ni ya kipekee kwao. Usiku ule ulibaki kuwa kumbukumbu kwa wachezaji wote wa United. Hakuna aliyekosa la kusema. Ali Sami Yen ni sehemu ya ubatizo wa moto. Hapa machozi na damu ndiyo urembo wa dimba. Hakuna linaloshindikana hapa, ni machinjio na sehemu ya hukumu za soka utakaangwa bila mafuta. United wakaaga mashindano kwa aina hiyo. Sir Alex Ferguson hatasahau ule usiku pale Ali Sami Yen Stadium. Ubatizo wa moto, machozi, jasho na damu za Waturuki wale, pamoja na kuzunguka sana na kukutana na mikasa mingi, ila hapa alipatikana. That was a worse nightmare kwa babu gwiji. Mwandishi ni Denzo Maestro na hii ni Michezo Live.